Bi mdogo Yoeli amesema katika ile sura ya 2 mstari 28, Baba Mungu atamwaga roho yake kwa wote wenye mwili. Wana wenu watatabiri, wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Na haya ni maono ndiyo niliyoyaona juu ya Tanzania miaka mbele ijayo, zaidi ya miaka miwili ijayo. Roho Mtakatifu alinifunulia vitu viwili katika nyakati mbili tofauti. Sasa hivi ni majira ya usiku, wala sikuweza kulala. Nikaambiwa niseme hili jambo. Nikaambiwa niseme hili jambo. Na suluhisho juu ya hili nililoonyeshwa. Maana Mungu hawezi tu akakuonyesha hili jambo ili labda kufurahisha tu umati, hapana. Huwa akionyesha jambo, either atataka kutoa suluhisho, atataka kuponya, atataka kufungua, atataka kutoa mwelekeo, sababu mbalimbali, lakini yote ni kujenga mwili wa Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu apate kuniongoza na aweze kuwasilisha hili jambo kwenu kwa usahihi na watu wapate kuelewa. Amen. Na maono haya yalikuwa hivi. Jambo la kwanza, niliona mwezi wa pili mwaka huu, nililiona, nilikuwa niko naongea maongezi pamoja na ndugu zangu. Tulikuwa tunaongelea kuhusu uwekezaji tuliofanya nje ya Dar. Sasa katika ile kuongea 1 2 na 3 tunashauriana 1 2 3, nakumbuka kuna kitu kimoja niliwaambia ndugu zangu, nikawaambia ninashauri tufanye kilimo kwa sababu ya vitu huko mbele vitakavyoenda kutokea na vita affect industry ya chakula, food industry. Itachafuka sana kiasi kwamba watu watakuwa hawaamini vitu ambavyo vinakuwa supplied hizi industries za chakula, je, zina usalama na vitu kama hivyo, na watu wataona ni bora walime wao mazao wenyewe binafsi na wale, umeona, watakuwa hawana imani tena na kwenda kununua vyakula ambavyo vimekuwa already made, umeona. Kwa hiyo ni breakout kubwa kutokana na magonjwa ambayo yatakuwa yanasambaa au ile hatari ambayo ile itakayoenda kutokea, ambapo mwisho wa siku watatrack ni nini, ni makampuni haya yanahusika na mambo ya chakula. Kwa hiyo sasa katika ule hali ya ile tension kubwa, watu ambao watakuwa wanaweza wakalima wao na kuwa na usalama, kuona kabisa kichakula ni kutoka kwenye udongo wangu hapa 1 2 3, ndio watakuwa na amani katika kula hivyo vyakula vyao. Kwa hiyo nikawa nawashauri kutokana na kile nilichokuwa na maonyesho muda ule. Sasa maono mengine sasa ambayo nimeyaona leo kwa kipindi kile, nimeona Dar es Salaam, sio Dar es Salaam hii ambao tunaona kila maeneo ni makazi ya nyumba. Nimeona sehemu kubwa sana ya Dar es Salaam imechukuliwa. Imechukuliwa na watu wa maeneo hayo. Of course wameambiwa, sio wameambiwa, wameamriwa wahamie mikoani. Sehemu kubwa ya Dar es Salaam nimeiona inachukuliwa. Nikisema inachukuliwa, inamaanisha inachukuliwa kutoka kwenye mikono ya watu ambao wakazi wanaishi, umeona. Kwa hiyo either inachukuliwa kufanya activities fulani za kinchi. Sitaki kuongea namna nyingine, ni hivyo hivyo, ambazo ni mambo ya maendeleo, umeona, ni mambo ya maendeleo ya kinchi. Kwa hiyo wanalazimika kuchukua nafasi kubwa sana Dar es Salaam ili kufanya hiyo breakout kubwa ya Tanzania, maendeleo fulani. Nimeona Tanzania ikifight kwa nguvu zote, yaani ikipigana kwa nguvu zote, sio kupigana ni hivyo ngumu, lakini nadhani utakuwa umenielewa. Inapambana ili Ifike kwenye standard fulani ambao walikuwa wanataka wafike. Title fulani ambayo ilikuwa inajisikia itafika au kwamba ilikuwa inadhani kwamba itafika, ila watalazimika kufanya mabadiliko makubwa sana. Moja badiliko ndo hiyo. Moja badiliko ndo hiyo kwamba itakuwa ni amri kwamba makazi fulani hivi, yani kuna area moja hivi ya Dar es Salaam itachukuliwa kubwa sana kufanya maendeleo makubwa ili jina hili la Tanzania lifike kwenye hiyo standard na hicho cheo, na itafika. Hiyo yaani nakuhakikishia itafika. Nothing will stop. Kwa ninavyoona hakuna ambacho kilikuwa kimezuia. Watu watalalamika sana. Watu watatupishia maneno, yani hivyo, people will be very very disappointed. Lakini nimeona hakuna chochote ambacho watu wangekifanya ili hiyo kitu iweze kustop, haiwezekani. Kwa hiyo itafanikiwa, watu watalazimika kuhama, na wale ambao waliokuwa labda hawana sehemu ambazo ni nje ya Dar, kama ni makazi au ni nini, kama hawana nini, viwanja nini, watalazimika kuanza upya tena. Kwa hiyo nimeona watu wakisambaa kwenye mikoani. Kwa mikoani huko watu wataenea tena. Dar itakuwa ni sehemu ambayo sana sana ni kazi. Yaani sana sana ni kazi, biashara, viwanda, maviwanda ndio yatakuwa kuliko hata unavyoyadhani. Yaani yatakuwa ni maviwanda mengi. Port, umeona hii port yetu hii? Bandari hii itakuwa ni kubwa kuliko unavyodhani. Itakuwa ni kubwa sana. Itakuwa ni ya kisasa sana. Sehemu kubwa sana. Yaani itakuwa Dar itakuwa ni ya tofauti. Kwa wao kwa yani kwa namna ile watu kuondolewa, Dar itakuwa na mabadiliko mengi sana. Sitaki kuongea zaidi sana kwenye hilo eneo. Ikifika kipindi chake katika hayo maeneo ya uongozi mimi nitaongea, lakini kwa sasa naomba uelewe kwamba yatafanyika hayo. Kwa hiyo sasa Dar itakuwa kutakuwa kuna ile hali ya kwamba watafanya urahisishaji sana wa watu kuweza kufika Dar na kwenda mikoani kwa masaa machache zaidi. Kama watafanya uboreshaji wa usafiri wengine, uboreshaji wa usafiri na vitu kama hivyo, yatafanyika kwa gharama yote, lakini kuna namna itakuwa rahisi sana. Na bei za, nimeona bei za vitu kama bei za ndege zitashuka, yani zingine zitashuka sana. Kurahisisha hali ya kwamba ile watu kuja kufanya kazi na kwenda majumbani mwao, kwa sababu umati mwingi sana utakuwa umehamia mikoa mingine. Naomba unukuu haya maneno, na of course ipo mtandaoni, na kipindi kitakapofika naomba urejee hii video tena, uisikilize tena kwa makini sana. Mimi hapa sijaja na porojo nyingi, nimekuja kuongea kile nilichoona. So, mwenye sikio na asikie. Hivi ndivyo Roho Mtakatifu alivyonifunulia kuhusiana na mbele. Ninaomba uchukue hatua sasa. Wekeza nje ya mkoa. Wekeza mikoani, kwenye ardhi, kwenye maeneo tu mbalimbali. Sijui kwa nini nimeona nimeongea hivi nimeonekana kama mtu wa siasa sana au ni mtu wa kunini, lakini hapana. Sijaja kufanya, nisemeje, sijaja kusaidia chochote, sijaja kusaidia labda watu wanaouza viwanja wala nini, hapana. Ila nimekuja kuongea hekima juu ya kile kitu ambacho Mungu alinionyesha. Sasa nini kifanyike? Muone. Hekima ambayo tunatakiwa tufanye ni kuwekeza. Wekeza tena kwenye ardhi.
Wekeza sana kipindi hichi. Jitahidi sana hata kidogo, sio lazima hata hiyo sijui mambo, hapana. Jitahidi hata kidogo kuwekeza kwenye ardhi nje ya Dar es Salaam. Sioni Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya watu kuishi katika eneo kubwa sana, yani niseme kwa huu wingi tunaouona na kila sehemu makazi ya watu yameenea, umeona. Sioni Dar es Salaam hiyo tena miaka ya mbele, zaidi ya miaka miwili, yuko zaidi ya miaka miwili ijayo. Sioni tena ikiwa katika taswira hiyo. Kwa hiyo yani ni nasemaje, the early the better. Kwa hiyo kama unasikia hapa, naomba uchukue hatua na Mungu apate kukuongoza na kukugusa ni sehemu gani ambayo atakuona sahihi ya kuwekeza for future. Pia katika maeneo ya kuzalisha vitu vya kwetu wenyewe, tujitahidi sana, hata Tanzania nzima, yani Tanzania in general, kila kitu ambacho tunachokihitaji ndani ya Tanzania tujaribu kuvizalisha sisi kama wenyewe na kutokutegemea sana vitu ambavyo tuna import kutoka nje, especially kwenye food industry. Naomba hapo niweke mkazo kwenye food industry kutoka nje, tusitegemee sana. Huenda kawa Watanzania wapo ambao wanadharau viwanda vyetu vya hapa hapa, lakini mwisho wa siku ndo mtaenda kuvikimbilia. Please jaribu. Unajua kuna wengine wanasema mimi sijui nini siwezi, ya Tanzania imetengenezwa made in Tanzania. Oh, mimi ngoja nichukue made in nini sijui. Ehe, nchi gani huko. Jitahidi sana sana kwenye food industry, naomba ujitahidi sana. Anza mdogo mdogo kama ulikuwa unashindwa. Sitabiri mabaya, sitabiri chochote. Mimi naongea kile nilichokiona. Kwa hiyo nimeona kwamba tutaanza kuviamini sana vitu vyetu humu ndani kuliko vya nje, kutokana na zile effects zitakazoonekana duniani kutokana na food certain companies, yani makampuni baadhi yanahusika na chakula ambayo ya effect sasa imeonekana ni mbaya, ina athari watu. Kumbuka kutoka kwenye nchi zingine. Kutoka kwenye nchi zingine. Narudia kusema, mwenye sikio na asikie. Hivi ndivyo Roho Mtakatifu alivyonionyesha kuhusiana na future years, miaka ya mbele ijayo. Nataka tuombe wote, nitaomba na Mungu atuongoze sote. Tufunikwe na damu ya Yesu Kristo Tanzania nzima, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Asante kwa maono haya uliotupa. Asante kwa kutufunulia vitu vinavyokuja. Baba, tunaomba hekima juu ya hili. Kila mmoja mmoja umpe hekima, umpe namna ya kutenda ilivyo sahihi. Hivyo ndivyo hekima yako ilivyo Baba. Namna ya kutenda vile ilivyo sahihi ambavyo inakupendeza wewe Mfalme. Tunaomba umpe kila mmoja mmoja neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Utuhifadhi miaka hiyo ijayo, e Bwana majeshi. Hifadhi nchi yetu, hifadhi familia zetu, kazi zetu. Tuhifadhi wana wako, tuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Na chochote kibaya ambacho baba yangu adui anataka kukipanga katika dunia hii au katika Tanzania hii, naomba kwetu kisifike kwa jina la Yesu. Mipaka yote ya Tanzania imefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mipaka yote ambayo tuko nayo watu wana wako imefunikwa na damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Hakuna baya, hakuna magonjwa, hakuna chochote kile ambacho adui anataka kukipanga kuwaondoa watu kitakachogusa Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka kwamba uzima ni sehemu yetu. Uzima ni sehemu ya maisha yetu. Ninatamka uzima juu ya kila mmoja mmoja anayeniangalia. Ninatamka uzima juu ya kila mmoja mmoja, familia yake, kazi yake, maono yake, ndoto zake. Bwana wa majeshi, naomba yule aliyokuwa na sikio na ile hofu ya kukutii wewe Bwana, ninaomba Bwana majeshi umpe neema, umpe neema, umpe mwongozo Umuongoze namna ya kufanya, hekima yako juu ya hili jambo. Naomba umpe mwongozo katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninasema asante kwa kuwa ni mwaminifu. Nasema asante kwa kuwa ni mwema. Tunakushukuru, tunasema asante kwa neno hili. Naomba likapate kuhifadhiwa ndani ya mioyo yetu na tupe nguvu ya kulitendea kazi. Ninaomba haya na kuamini katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Amina. Mungu awabariki. Shalom.